Haleluya, watu wa Mungu, haleluya, haleluya. Leo tuko na neno ingine tunaenda kusema ushirika, kwa ajili ya ushirika. Matokeo yake ilikuwa kuingiza mtu mwingine katika ushirika wa zambi, mtu kuingiza mtu mwingine. Sasa tukaenda kuangalia kwa siku ya leo, mtu anakuwa anaingiza mtu mwingine kwa ajili ya kuogopa kuhukumiwa yeye peke yake. Eko nenda anaingiza mtu mwingine katika zambi, anaingiza mo na mtu mwingine, anashindwa kufanya ye mwenyewe. Unasikia? Kama ni katika kufanya vitu visivyo stahili, anapenda mshirikishe na mwenzake kwa sababu mwenzake naye aingie mzambi. Anapenda mshirikishe na mwenzake kwa sababu mwenzake naye ahukumiwe. Anashindwa kufanya ye mwenyewe. Anashindwa kuvifanya ye mwenyewe ile zambi kwa sababu anaona sema nikifanya mimi mwenyewe nitahukumiwa mimi mwenyewe. Nikifanya mimi mwenyewe nitaulizwa mimi mwenyewe. Omo tuulizwe bawili, tuulizwe watatu. Njoo utaona anashirikisha huyu, anashirikisha huyu, anashirikisha huyu, anaingiza mwingine katika zambi yake alita kuifanya ye mwenyewe. Anaingiza na anaingiza watu wengine. Ukienda kuangalia sasa vile Eva, maki ukiangalia Eva gisa aliingiza bwana yake muzambi, unaona? Kwa sababu alipenda akupenda ahukumiwe mwenyewe, alipenda ahukumiwe yeye na bwana yake. Kwa sababu kipindi nyoka alimtokea, kwa nini asikule yeye mwenyewe ile tunda? Kwa nini asikule mwenyewe amaliza? Lakini aliona nikikula mimi mwenyewe nitahukumiwa mimi mwenyewe, kwa sababu sio mimi niliambiwa nisikule tunda. Kumbe nimshirikishe na mwenzangu, anamuenda kumuingiza na mwenzake muzambi. Kumbe ndugu yangu, leo tuenda kuangalia mkitabu, leo tuenda ku titre ya leo inasema ushirika. Ushirika, kuingiza mtu mwingine katika dhambi. Tuangalie mkitabu kia Mwanzo 3:6, tuseme anatuambia. Mwanzo 3:6 tuseme anasema, kwa sababu watu wa leo hawapendi tena kuhukumiwa wenyewe, wanakuwa wanapenda tuhukumiwe bawili watatu. 3:6 inasema, na wakati mwanamke alipoona ya kama mti ulikuwa mzuri kwa chakula, na ya kama ulipendeza macho, na ya kama ulikuwa mti wa kutamaniwa kwa kujipatia hekima, akatwaa ya matunda yake akakula, akampa mume wake vile vile pamoja naye, naye akakula. Seke hapa tunaenda kuona gisi Eva aliingiza mume wake naye katika zambi, na ndio maana walihukumiwa wote wawili, kila mtu alipata adhabu yake. Ukiangalia Adamu alipata adhabu yake na Eva naye alipata adhabu yake. Na ukiangalia nyoka aliyemdanganya Eva naye alipata adhabu yake. Kwa sababu ya nini? Ya kuingiza mtu mwingine mzambi. Shetani kama anakuingia wewe mwenyewe, ujitumikishe wewe mwenyewe, hapana kuingiza mwingine katika zambi isiyostahili. Usiingize mtu mwingine katika zambi yako ya mila, ya upagani, ya kila kitu. Usiingize mwenzako, hapana, kwa sababu unapoingiza mwenzako katika zambi, ujue ile zambi kwa inakuchunga na wewe, na mwingine naye anaingizwa katika zambi, na ile zambi inamchunga, kwa sababu na yeye hakuikatala, alifanya kwa sababu anaambiwa, kwa sababu anaingizwa. Kwa nini hakuikatala na yeye? Sasa usiingize mwenzako katika zambi, ndugu yangu. Titre ya leo tunaenda kusema ushirika. Ushirika, ndugu yangu. Hapana kuwa unazoea kuingiza mwenzako katika dhambi. Utahukumiwa kinene sana kushindia hata yule mwenyewe ulimuingiza. Kwa sababu ukiangalia hapa, Adamu alilainiwa, unasikia, kwa ajili ya mke wake, kwa ajili ya mke wake aliyemuingiza katika dhambi ya kula tunda aliyokatazwa, unasikia. Eva hakupenda kulainiwa yeye mwenyewe, kwa sababu na yeye tunaona alilainiwa kwa kusema utazaa kwa uchungu, unasikia. Lakini hakupenda alainiwe yeye mwenyewe. Hakupenda alainiwe yeye mwenyewe, anamwambia tamaa yako itatawaliwa na mume wako, utazaa kwa uchungu. Sasa hakupenda afanye nini? Hakupenda alainiwe mwenyewe, maana anapenda walainiwe bote, bibi na bwana. Sasa ndugu yangu, tuache kuingiza watu wengine katika ushirika wa dhambi.
Tuache kuingiza watu wengine, ndugu yangu. Kama unafanya dhambi yako, fanya mwenyewe. Hapana kusema nisukumiwe mimi peke yangu, nisifanye hivi, nitasema kitu gani kule? Kwa hiyo tena niseme kitu gani? Acha kumbe nimuingize na huyu naye, itakuwa nitasema na fulani tu alikuwa pale. Hapana ndugu yangu, hapana kutumikisha ile akili ya vile. Tumikisha Mungu akuongoze. Twende tuangalie kitabu kia Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza 10, Wakorinto wa kwanza 10:20, tusisi wanasema 10:20, wanasema kusema sivyo, lakini vitu mataifa wanavyotoa wanavitolea mashetani, wala si kwa Mungu. Nami sipendi ninyi kushirikiana pamoja na mashetani. Hii tunaenda kuangalia ushirika wa kuingiza mtu mwingine, kwa sababu ukiangalia kwa siku ya leo mila inakuwa ya mingi sana sana sana, ushirikiano unakuwa wa mingi. Utaona mtu anaenda kumwambia mwenzake kusema, bwana, ora anajiita ni Mkristo, anajiita iko Mkristo, lakini bakimwambia twende tutambikie mizimu, anaenda kutambikia mizimu. Bakimwambia twende tufanye hivi, akizala mtoto banamletea kamata kakamba, funga mtoto wako mikono, kwa sababu mtu anapokuya anaangalia mtoto yako, pengine atakuya kwa kudamu, pengine atakuya kwa hivi na hivi, unasikia kumbe kamata aka ufanye nini, umfunge mtoto wako kumkono, kwa sababu sikia nikufasiria ndugu yangu, uko unajidanganya na hiyo mila. Toka katika hiyo mila ya kama ni bankambo, kama ni bamizimu, toka hiyo, ni kujilongofya, kwa sababu mwenye kuwa na uzima wa mtu na mwenye kuwa na uhai wa mtu ni Mungu peke yake. Unapomtegemea Mungu, unapomtegemea Mungu ndugu yangu, hata mchawi aingie ndani yako ya nyumba, angalie mtoto yako, hautafanyika chochote, mtoto wako hafanyika chochote. Unasikia? Unasikia mwingine wakimwita twende tutambikie makaburi ya Bankambo, anaenda anajiita ni Mkristo, lakini anaenda kutambikia makaburi. Twende tuangalie makaburi, inakuwa siku mingi, twende tufanye hivi, tushirikiane, twende tutolee bababu yetu vitu gani, tufanye hivi, naye anafanya kama vile anavyoambiwa, na wewe unajiita ni Mkristo. Bana tuambia kusema nami sipendi mshirikiane na hiyo mashetani, kwa sababu Mungu sio mfumu, hapana. Wala Mungu sio asema yeko na ni Mungu mtu, hapana. Unasikia? Mungu ni mtakatifu. Kama wewe utafuata mashetani yako mila, fuata mashetani. Kama utapenda kumfuata Mungu wako, fuata Mungu, hapana mchanganyiko. Mungu wetu ni wabwivu ndugu yangu. Mungu wetu ni wabwivu. Hataki uingize biki, uingize hiki, uingize hiki. Anakatala ndugu yangu. Anakatala. Unapofuata Mungu, fuata Mungu moja kwa roho yako moja. Hapana kusema sema mie, oh, hivi na hivi, bali kwambia tufanye hiki, bali kwambia kwa beno anasema sema. Pardon, sauti yangu na sana, sisiki salama, sisiki mzuri, samahani. Nasikia. Kwa beno anakuambia hivi, hata uko Mkristo waje, lakini mila hautaacha. Mimi nakufasiria au yaokoka, kwa sababu unapookoka hata mila hautatumikisha ndugu yangu. Unasikia hata kile kutolea mashetani, unaenda kutolea mashetani, mnashirikiana, mnafanya hivi, twende tufanye hivi, twende tutolee mashetani, twende tufanye hivi. Hiyo ndugu yangu hauyaokoka bado. Wa kuokoka hawezi ingia katika hiyo vitu visivyo stahili. Wa kuokoka hawezi ingia katika mila isiyostahili. Unasikia? Unapookoka ndugu yangu, unamtazama Mungu peke yake, kunaisha. Mungu njo kila kitu. Hapana kusema oh, kama hiki, fanya hivi, tufanye hiki, twende huku. Make banakuwa na kuzungurusha, pepo na kuzungurusha gisi inapenda, shetani anakuzungurusha. Wewe umekujiita Mkristo, shetani anakuzungurusha gisi anapenda. Seke akilala analamuka, akisema leo nikupeleke kwa makaburi, atakupeleka. Unaenda unafuata. Akisema leo nikupeleke kumiti ya bababu, anakupeleka. Akisema leo nikupeleke kubilumbu, anakupeleka. Akisema leo nikupeleke kumapepo. Make unashinda kujifikiria kusema mimi niko Mkristo, naangalia ni jina pekee, naangalia msalaba wa Yesu. Ndugu yangu, achana na mashetani, achana na mamila, achana na vitu visivyostahili ndugu yangu.
Achana na vitu visivyostahili. Unapojiita Mkristo, wewe ni kumwangalia Yesu Kristo kwa kila kitu kinachokufikia. Sio asema mimi angalia Mungu wangu, baba yangu, Mungu, huku unamtaya Mungu, huku niko mgonjwa, sijui nifanyeje, nini nitambike mbele ile mayani ya bankambo yangu, ndio itanyoka katika magonjwa, nini nitambike, nende kubafumu, Mungu sio mchanganyiko ndugu yangu. Mungu sio mchanganyiko, hapana. Mungu sio mchanganyiko. Mungu ni peke yake tu, yeye aliumba mbingu na dunia, na iko na bwivu kwa ajili yetu. Eko na bwivu, na pale alituma Yesu Kristo kushuka chini ya jua. Unasikia, lakini tunashinda kumtazama Yesu kumsalaba. Tunaenda kutazamia mamifumu, tunakimbilia mapepo, tunakimbilia bilumbu vituraguze, tunakimbia hivi na hivi. Unasikia ndugu yangu, bana tuambia kusio mimi nasema ni Wakorinto wa kwanza hapa ni pole kumkusema. Wakorinto wa kwanza 10:20 anatuambia sivyo lakini vitu wanaotoa mashetani wanavyotoa mataifa. Mataifa wanavyotoa wanavitolea mashetani. Sasa wapi na wapi wewe Mkristo uende uambatane nao? Sio nikufasirie. Mkristo akimbii mtu. Mkristo akimbii mtu, lakini anakimbia uovu. Mtenda maovu akishaona huyu anajiepusha maovu, ndio naye anajikokota. Sio asema ni Mkristo anakimbia, hapana. Kwa sababu sasa watu wengine wanasema, oh, wokovu gani ule? Wokovu watu wanakimbia watu. Hawakimbii, wanakimbia ni maovu. Kwa sababu anapowakilisha jina Yesu Kristo, awakilishe kukila kitu, awakilishe kukila kitu jina Yesu Kristo. Sio niwakilishe jina Yesu Kristo leo, lakini niko nafanya vitu visivyo stahili. Sio niwakilishe jina Yesu Kristo, nichangane na wewe kwenda kama kumamila gani? Twende, tunaenda. Huku narudia mnyumba yangu. Yesu Kristo ni Yesu gani huyo kabisa? Ni Yesu gani huyo? Ni huyo Yesu alitufia kumsalaba au ni Yesu gani? Twende tufanye hivi, twende tuokote hivi, twende tufanye hivi. Tunakwenda, lakini kurudia mnyumba yangu naenda kupiga magoti, Yesu Kristo unisaidie, fukuza maisha. Hakuna, hakuna, kwa sababu banatuambia kusema sivyo, na mimi sitaki, tunafuata ni Biblia, na mimi sitaki mshirikiane nao hiyo mashetani. Ile ni mashetani, na mashetani ni nini kutumikisha? Ni mtu anaitumikisha ile mashetani. Sio hasa ni shetani mwenyewe akajitumikisha au shetani mwenyewe anaonekana. Shetani anaonekana, ila ni mtu anaitumikisha ile mashetani, mtu anaitumikisha, anaenda kuilaguzisha, anaenda kubabilumbu, anaenda wapi? Mtu anaitumikisha mashetani. Sasa ule mtu anaitumikisha mashetani, uachana naye, hapana kumfuata. Kama wewe unajiita Mkristo, kama wewe unajiita pastere, kama wewe unajiita niko mama pastere, niko nini, lakini utaingia mkanisa dimanche, unatoka bakikupigia telefone, sijui huku kwetu kama ni pengine huko ni Bulaya wapi, pengine uko fasi gani wanakutumia simu, huku kwetu huku tuko na nataka kufanya matambiko ya kitu fulani, tunahitaji makuta. Unashirika na wewe kumakuta, unatosha makuta yako kama we pastere. Eske we pastere unatosha makuta, utafundisha maamini yako ya kusema mwache ushirikiane na mashetani, au utafundisha ile? Na ndio maana watumishi ya mingi beko wanapoteza watu kwa sababu ya nini? Hawasemi ukweli na wewe wanavitumikisha. Usipotumikisha utakuwa mwepesi wa kusema ile neno, utaikataza kwa sababu ni zambi. Lakini kama uko unaitumikisha ndugu yangu, hautasema zambi, hautasema sana nayo ni zambi ndugu yangu. Unasikia? Kwa sababu bana kupigia telefone, banakuambia huku tunaenda kutumikisha nini? Tunaenda kutumikisha matambiko. Sasa tunahitaji kuku, tunahitaji mbuzi, tunahitaji kitu gani? Pia tunahitaji bata mweupe au mweupe, hatuna makuta. Wewe Mkristo mwenye kuwa Bulaya unajitahidi kutosha makuta yako, deja ujue unashirikiana nao moja kwa moja, hata kama hauna pale surplus, ila unashirikiana nao. Lakini Mkristo mwenye kupenda kuona mbingu, mwenye kupenda kumuona Yesu Kristo, achana na vile vitu ndugu yangu. Achana na vile vitu. Hata banakuita banasema tunakosa makuta ya kufanya hiki, bambie na mimi sina. Kwa sababu ni makuta ya kupeleka kwa mashetani. Biblia inatuambia achana kushirikiana hiyo mashetani na usijingizemo.
Bakikwambia tuma hiki ya kufanya hivi, bambia na mimi sina makuta, hata uko nayo Mungu hawezi kukusabilia dhambi, hapana. Kwa sababu unapofanya hiyo ushirika, unajishirikisha na wewe kubale, unatosha makuta yako na wewe uko pale, bataenda banatambikia na wewe uko pale, kwa sababu ule mbuzi wanauza banauza kumakuta yako, ule kuku banauza bazoni kumakuta yako. Unasikia? Ukiangalia sana watu wa leo abachani na mila, mila wanaitumikisha sana, banaitumikisha mila sana, na banajita niko Mkristo, banajita mimi niko wa hivi, lakini mila njo banaitanguliza kumbele. Ndugu yangu, Yesu njo kila kitu. Tumtangulize mbele Yesu katika maisha yetu yote. Tumtangulize Yesu na tutaona faraja katika maisha yetu. Tunapomtanguliza Yesu katika maisha yetu, ndugu yangu, tutaona kila kitu kinakuwa salama katika maisha yetu. Parapora kutanguliza mashetani, unaongeza mashetani ndani juu ya mashetani ingine. Unasikia? Twende tuangalie mkitabu kia Wakorinto wa pili huyo huyo. Wakorinto wa pili tuseme natuambia Wakorinto wa pili 6:14 mpaka 17. 6:14 mpaka 17 anasema, 6:14 mpaka 17 wanatuambia, msifungiwe nira pamoja na wasioamini namna isivyo sawa sawa, kwa maana shirika gani ni katikati ya haki na uovu? Au upatano gani ni katikati ya nuru na giza? Na Kristu ana upatano gani pamoja na Beliali? Au yeye anayeamini ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena hekalu la Mungu lina mapatano gani pamoja na sanamu? Kwa maana ninyi ni hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema, nitakaa ndani yao na nitatembea katikati yao, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Diseti inasema, kwa sababu ya neno hili, tokeni katikati yao, mkatengwa nao, kwa maana mkatengwa nao, Bwana anasema, wala msiguse kitu kisicho safi, nami nitawapokea ninyi. Ndugu yangu, Biblia inasema Wakorinto wa pili 6:14 mpaka 17. Anasema ni uhusiano gani wenye kuwa katikati ya mtu mwenye kuamini na wasioamini? Mwenye kuamini na wasio, ni uhusiano gani pale katikati? Sikia nikufasirie ndugu yangu. Njoo pale pale mko nasema batu wako najitenga, mtu ajitengi. Mkristo anajitenga na maovu. Kwa sababu kipindi atashirikiana na weye, deja huko anamkosea Mungu wake aliyemtoa katika shimo. Kwa sababu kuokoka kuko tofauti. Kuko mtu mwingine anaokoka kupitia alikuwa mgonjwa grave. Sasa anaposikia neno la Mungu anasema nikianguka hapa nitarudia mule bongo nitakufa. Unasikia? Nikiregea hapa katika neno la Mungu nitaingia katika shimo tena. Kuko mwingine aliokoka kupitia maana vitu vya magumu sana, anaona nikianguka hapa nitarudia magumu nilikuwa nayo. Sasa hawezi shirikiana na watu wengine wenyewe wasioamini. Unasikia? Bana tuambia tujitenge nao. Mjitenge. Ni uhusiano gani wenye kuwa katikati ya muamini na wasioamini? Ni uhusiano gani wanatuambia? Ni uhusiano gani na Kristu? Na Kristu ana upatano gani pamoja na Beliali? Au yeye anayeamini na asiyoamini ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena hekalu la Mungu lina mapatano gani pamoja na sanamu? Ndugu yangu, ndio niko naenda kufasiria kusema, pardon, ndio na kufasiria ya kusema Mungu wetu ni Mungu wa bwivu, sio Mungu ule wa mchanganyiko. Uende umwabudu masanamu, ufanye hivi ufanye hivi, kisha huku unaita Mungu. Huyo Mungu sio Mungu tunamjua, hapana. Tusome Biblia mzuri kwa sababu tupate kujua neno yenyewe mbele wanatuambilia. Unasikia? Kwa sababu sanamu Sanamu ni vitu vingi sana, unasikia? Sanamu ni vitu vingi sana. Sanamu ni kile ni masanamu iko mingi. Kwa sanamu ile ya kuchonga, kwa mtu mwingine anachonga anamfananisha na Yesu, aenda kumwabudu. Kuko mwingine anachonga ndama. Oh Mungu wangu. Kuko mwingine anachonga kama ni kitu gani, anamtia kuwa kama Yesu, anamtia kama Mungu, anasema ni Mungu wangu. Na mwingine anatia kitu kenye anakipenda sana, anakitia kumbele kumshinda Mungu. Hiyo nayo ni sanamu ndugu yangu. Nayo hiyo ni sanamu. Unapenda kitu kushindia Mungu. Huko mwingine anapenda kazi sana, unasikia, anapenda kazi sana kushindia hata Mungu. Anapenda maisha yake jinsi alivyo sana. Sio mfasirie ndugu yangu, maisha ni bure, tunapita. Lakini neno litasimama milele na milele. Kila kitu Paulo alisema, ninaona kila kitu kwangu kuwa kama mavi. Ninaona kwangu kila kitu kama kuwa nini? Kama kuwa mavi. Sasa kwa nini sisi tujitie hiki kitu kuwa kikuu mbele kumshinda Mungu, kumshinda Yesu Kristo aliyetuokoa ndugu yangu? Uhusiano gani wenye kuwa katikati wa kuamini na wasioamini? Ndugu yangu, tujiangalie. Kama wewe Mkristo unajiita Mkristo, ujiangalie. Ujiangalie kama unapenda kwenda mbinguni, achana na sanamu. Fuata neno ya Mungu sina kuambia, achana na vingine, achana vingine, fuata Yesu. Unapoacha uovu, njoo wale wenye ulikuwa nao katika uovu, wanakuwa nasema anajitenga au jitengi, ila unaacha uovu. Unifuate mzuri ndugu yangu. Haujitengi, lakini unaacha uovu. Unapoacha uovu, hautaendana nao tena wale watu wenye ulikuwa nao katika uovu, katika kusimangana, katika kuiba. Unasikia? Mlikuwa mnaiba mbele, mlikuwa mnafanya hiki kisicho stahili, mlikuwa mnasema bongo, mlikuwa mnafanya, hautaenda nabo tena. Na njoo pale penye wanasema sema huyu mtu anajitenga na sie. Haujitengi nao, lakini unajitenga na maovu. Unajitenga na bule bongo bwenye mlikuwa nabo. Au hausemi tena bongo, kwa sababu mtu anapendaka kile kitu kenye anapenda kukifanya na wewe ufanye. Maana sasa muovu kenye anapenda kukifanya na wewe ufanye Mkristo. Na wewe unapenda kile kenye wewe haupende ukifanya, muovu naye asikifanye. Ndio pale pako mvutano sasa. Na ndio pale pako mvutano wa muovu na Mkristo. Muovu anaona kama Mkristo anamutenga. Unasikia? Na Mkristo anapenda amuvute muovu kwenye kuwa yeye. Ndio pale panakuwa mkokotano. Kumbe ndugu yangu, unapojitenga na maovu haujitengi na watu, hapana. Unapojitenga na maovu haujitengi na watu, unajitenga na uongo, unajitenga na usharati, unajitenga na mashetani, kushirikiana na mamila. Kushirikiana na mamila unajitenga. Kama ulikuwa na ile kushirikiana nayo haukuwa na jua mbele. Unasikia? Kwa sababu kila mtu anapofanya dhambi eko katika giza, ajijui. Anapookoka anajua kumbe nilikuwa katika giza, sasa nakuwa katika nuru. Anapopata ile nuru hawezi fanya tena kile kitu alikuwa anakifanya, anaacha sasa. Anapoacha ndugu yangu, na njoo pale penyewe anaanza kumpiga vita, anaacha watu, anakimbia watu, akimbii watu, anakimbia dhambi. Mko pesa wa kuelewa, tuwe pesa wa kuelewana pale. Anakimbia ni dhambi, akimbii watu, hapana. Anakimbia ni nini? Anakimbia ni dhambi, akimbii watu. Anakimbia dhambi kwa sababu mbele alikuwa akipigiwa telefone, tuma makuta ya kufanya hivi, tuma makuta ya kushirikiana na hii, fanya hiki, fanya hiki. Na yeye anafanya kwa sababu ajui. Lakini anaposoma Biblia anasikia inamkataza kushirikiana na mashetani, anasikia inamkataza uhusiano gani katikati ya Mungu na mashetani, anasikia inamkataza ya kusema ushirikiano gani wa kuamini na wasio waamini. Unasikia? Anasikia mdiseti anasema kwa sababu ya neno hili tokeni katikati yao. Tokeni katikati yao. Sasa ujitenge nao ile maovu. Haleluya watu wa Mungu. Ujitenge na ile maovu. Ujitenge na ile maovu. Jitenge katikati yao.
Mkatengwa nao, Bwana anasema, wala msiguse kitu kisicho safi, nami nitawapokea ninyi. Sasa weye unagusa kile kitu, matambiko unaenda kuitambikia, unagusa. Tutambikia kama ni makaburi ya bababu, tunaenda kutambikia. Mtoto anagonjwa, twende kwa makaburi tumuite babu. Twende chini ya muti, kama ni muti gani, tumwambie babu, mtoto wetu anagonjwa. Unaenda kisha urudie kwa nyumba, sema Mungu, Mungu wangu baba, saidia mtoto wangu. Mungu gani atakuponesha? Mungu ana mchanganyiko hapana, ndugu yangu. Mungu, unapoita jina la Mungu, ita jina la Mungu pekee, sio mchanganyiko hapana. Unapoita jina la Mungu pekee yake tu kunaisha, na Mungu atakutendea kenye unamuomba. Tokeni katikati ya ushirika. Neno title ya leo na titre ya leo inasema ushirika. Ushirika, tokeni katikati ya ushirika, kwa sababu watu wanakushirikisha mubitu vishiostahili. Unasikia? Maana kukuingiza mubitu vishiostahili. Ukifuata hadithi ya Safira na Anania, balifanya nini? Balishirikiana. Bibi wanamuuliza, hii kweli njoo yote? Sema njoo yote kabisa, njoo yote. Ile miguu ilienda kupeleka bwana yako, ile kuzika bwana yako, haiyanawa hata miguu, haiyanawa maji, itakupeleka na wewe. Hii malimbuko njoo yote, njoo yote, naye anapelekwa. Kwa sababu ya nini? Balishirikiana mume na mke. Tupeleke hii malimbuko, tuseme hii njoo malimbuko, njoo yote. Kumbe bashaficha. Kwa sababu ya nini? Ushirika, balishirikiana. Abenge shirikiana, moya angesema hapana bwana, tufanye tu tunafanya kila siku, tupeleke tu yote tu. Unasikia? Angesema hapana, mimi sitaingia hamo. Anakatala mubile vya vile. Anakatala mubile vya vile, lakini aliitika kwa sababu aliona kama ni mume wangu, aliitika kwa sababu aliona kama ni bwana yangu. Banaitika na wote walizikwa siku moja kwa sababu ya ushirika. Kumbe ndugu yangu, tokeni katikati ya nini? Katikati yao. Tutoke katikati ya ushirika isio stahili. Tutoke katikati yao ndugu yangu. Kristo ana upatano gani pamoja na Beliali? Hekali la Mungu ina sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Au yeye anayeamini ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena hekalu la Mungu lina mapatano gani pamoja na sanamu? Kama wewe unajiita sema mimi namuomba Mungu kwa ukweli, na kama wewe uko pastere kabisa unajiona sasa mimi namuomba Mungu kwa ukweli. Sasa ushatia tu masanamu kumalukuta. Mkanisa wewe mko masanamu, mko masanamu, mko masanamu. Sasa mnaabudu, mko naabudu ile masanamu ndio mko naabudu. Ama mwabudu Mungu kwa sababu kanisa hekalu la Mungu, toa vyote, ondosha vyote masanamu, tosha vyote, tosha masanamu yote. Mungu wetu ni wabwivu, Mungu wetu ni wabwivu, Mungu wetu ni wabwivu. Sio ule Mungu wenye tunamjua kusema oh, nikienda tu kukutambikia, oh, nikifanya hivi. Utaona mwingine akiona tu mwenzake tu anavala bushanga mkiuno, hajui maana. Labda ule alivuikwa kwa kusema pengine acha tumvuike ni bulozi, acha tumfanye na yeye anavala. Ndugu yangu, anajiingiza mshirika usio stahili. Bushanga mubiuno maana yake nini? Anakuambia nipendeze bwana yangu, bwana wangu anaponigusa. Sasa nikufasirie ndugu yangu, uko na jiroga, unajiloka mwenyewe. Toka mushirika usio stahili, toka mumashetani. Ule ushanga unajua fasi uko unatokea, unajua fasi uko unatengeneza ule ushanga haujui, lakini unavala mkiuno inakuwa sawa vile vitu gani. Kuko bengine wanaitumikisha kwa sababu ya kufanya nini? Bengine wanaitumikisha kwa sababu banaitia kwa vitu byabo bo. Banafunga funga kwa maerizi, banafanya nini, banafanya nini, banabivwala. Ni wachawi pengine, au ni washirikina, au ni ba hivi. Lakini wewe uliona tu mwenzako anavala, haujui maana yake, au kumuuliza, unaenda kuuza, unavala juu ya nini ndugu yangu? Kisha unaenda mkanisa uko navyo ushavala. Mungu atusaidie ndugu yangu. Mungu atusaidie, mubitoe, mubitoe. Habina maana, habina mahusiano katika mwili. Huyu mwili ni hekalu ya Mungu. Mungu hahitaji mapambo katika mwili, hekalu yake hahitaji mapambo.
Mungu hahitaji mapambo katika hekalu yake, ndugu yangu. Mungu hahitaji mapambo, hapana. Unaenda mkanisa juu ushajifinika kikwembe, ushavala kikwembe, ushavala manikanju yako, basi unaenda mkanisa lako uko na bima bushanga, ushapamba mkiuno. Unapamba mkiuno sa kitu gani? Beni ni fulushi paka hivi. Na alishajua gisi ya kuvalia hapo kikwembe bisivimbe. Ndugu yangu, toa, habina nafasi katika Ukristo wako wewe na Mungu wako. Habina nafasi. Toka katika ushirika usiostahili, ndugu yangu. Tuangalie Mtorati, Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 22:10 tusite wanasema. 22:10 inasema, usilime na ng'ombe dume na punda wakikokota jembe pamoja. Ndugu yangu, punda tunamjua sisi wote. Punda ni wale wenye banalimaka, bana bafunga bima nani, bima miti, bima nira, bana banafanya nini? Beko banakokota, banalima shamba. Njoo punda. Sasa banatuambia hivi ya kusema usilime na ng'ombe dume na punda wakikokota jembe pamoja. Kwa sababu punda ni kafupi. Punda ni kafupi. Ng'ombe dume ni mrefu. Kisha ubafunge pamoja. Kuko wengine anasema punda wangu anakufa, moya anakufa, sina mwingine wa kunilimia. Kumbe acha nimfunge nani? Nimfunge ng'ombe pamoja na punda banilimie. Haitaendana kwa sababu punda, ndugu yangu, punda ni mfupi, ng'ombe ni mrefu. Tena ng'ombe dume batalima je? Batapatana je? Batapatana je? Ng'ombe atakokota punda, atakokota punda, atafika anachoka tu yeye mwenyewe na punda na mkokota. Sasa nani ng'ombe? Na hii ni mfano kusema ng'ombe ni Mkristo, punda ni mpagani. Musikalie pamoja. Musikale pamoja punda na ng'ombe. Mkristo na sho Mkristo. Mpagani anaweza kukuangusha wewe Mkristo. Kwa sababu iko easy, iko mwepesi sana mpagani kumwangusha Mkristo. Iko mwepesi sana ndugu yangu mpagani kumwangusha Mkristo, ndugu yangu. Kumbe jitenge nao, jitenge nao ndugu yangu, kwa sababu punda ni mfupi, ng'ombe ni mrefu. Ng'ombe atakokota mbuzi, atakokota nani, punda, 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 anafika anachoka, kwa sababu yani yeye peke anakokota na kulima, anakubaki tuseme anamkokota ng'ombe, anakokota vile majembe ye mwenyewe, anamkokota punda, anakokota majembe ye mwenyewe. Nasikia akichoka sasa, njoo punda sana mkokota sasa, anasema sasa hapa na mimi nakupata. Asa kumkokota. Na we Mkristo ni vile utampatia leo maneno ya Mungu mpagani, utakuwa unasema atabadilika. Kesho anakuja kukupilibusha wewe huyo huyo. Kesho anakuja anakupilibusha, anakugeuza sasa wewe, anakuangusha. Kwa sababu jia nini? Ulijitia pamoja na maovu. Kumbe toka katikati ya maovu, wewe unajiita Mkristo. Toka katikati ya nini? Ya maovu. Jitenge na maovu, kuwa nayo mbali. Kuwa nayo mbali ndugu yangu maovu. Haukatali watu, hapana. Haumkatali mtu, lakini unakatala maovu, ndio unaikataa. Kata maovu, kata kwa nguvu sana, uikatale kwa nguvu sana. Uikatale kwa mwambie Mungu nishindie, nipate kushinda dhambi, nipate kushinda maovu yote. Ndugu yangu. Kwa sababu unapojichanga na watu wengine ndugu yangu, unapojichanga, kwa sababu watu wako tofauti, watu beko namna tofauti tofauti. Beko tofauti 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 tofauti. Utajichanga na kuya pengine alikuwa tu cheko tena siku muona sana ni mzuri. Kwenda kujiingiza ndugu yangu, unajiingiza mu maovu yenyewe, unashinda kutubu, unashinda kujitakasa mbele ya Mungu. Unashinda kujitakasa mbele ya Mungu, unaingia mu maovu isiyostahili. Unashinda kutubu. Yeye lwake Akijitakasa lwake anaokoka kwenye yako kula, anajitakasa lwake anaokoka. Anatubu na vile venye mlifanya hiyo siku. Lakini weye ulishatubiaka na kujua uzuri wa Mungu na kujua Kristo ni nani, na unapata Roho Mtakatifu, lakini unashindwa kutubu kwa sababu unajisikia haya ya kusema ni mimi mwenyewe kila siku narudia mwibi, kila siku narudia paka hivi, kila siku narudia paka hivi. Lakini mwenzako akitubu kule, akiokoka, anatubu kila kitu, anabakia mweupe, wewe unabakia navyo. Kumbe jitenge mapema vya kufikia, hachana na vile vitu ndugu yangu, jitenge na mashetani. Yesu anatuambia, Paulo anasema jitenge nao, jitenge nao. Wakorinto wa kwanza 10:20, usishirikiane nao, usishirikiane katika maovu hiyo, usishirikiane na mashetani. Mimi sitaki mjiunge na hiyo mashetani. Paulo anasema sitaki mujiunge na hiyo mashetani, mimi sitaki mujiunge na mashetani. Tuangalie, tusome tena mzuri kwanza hapa Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza. Nasikia 10:20 sema, anasema sivyo, lakini vitu mataifa wanavyotolea mashetani, wala si kwa Mungu. Nami sipendi ninyi kushirikiana pamoja na mashetani. Baba bitoi kwa Mungu, banatoa kwa mashetani au kwa Mungu wao mashetani. Kwa sababu unapoenda sema mie naenda kumiti, unafika chini ya mti unatia makuta. Unamtolea ni Mungu gani huyo? Unaenda nikubafumu, oh, unaenda kufanya nini? Unatoa makuta. Una mamila tufanye hivi tufanye, unatoa makuta. Mpaka uchinje ufanye hivi, unatoa makuta. Tununue hiki kinakosekana kwa sababu ya kutambikia mizimu, kwa sababu unatosha makuta. Unamtolea Mungu, unatoa ni unatolea kwa mashetani. Sasa Mkristo Paulo anatuambia sitaki mshirikiane na mwana ile mashetani. Kumbe kabla ya kufikia, ndugu yangu, jitenge na hiyo maovu. Tujitenge nayo ndugu yangu, tuache ushirika wa kushirikiana kuingia katika zambi ya mwengine, na wewe anakuingiza na wewe unaingia amo. Sio vile. Title ya leo ni ushirika, ndugu yangu. Ushirika. Tuache kuingiza mtu mwingine katika zambi isiyostahili. Kama ni wewe mwenyewe unapenda kufanya hiyo mila, fanya mwenyewe. Usiingize mtu mwingine, usihukumiwe. Tusihukumiwe kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya watu wengine tusihukumiwe, hapana. Tuangalie hii jambo nataka kufanya ni faida ya nani? Ni faida yangu mimi mwenyewe, ni faida ya watu wengine? Kwa sababu kuko mwingine anafanya kitu kwa ajili ya faida yake mwenyewe, na kuko mwingine anafanya kitu kwa ajili ya faida ya watu wengine. Kumbe unapofanya faida kwa wewe mwenyewe, kumbe ujifanzie wewe mwenyewe tu. Hapana kuingiza watu wengine katika ushirika wa mashetani. Uingize watu wengine, uende ukonekte watu wengine, uingize, umkamate, umuingize. Hapana ndugu yangu, fanya we mwenyewe ushirika, we mwenyewe ujiingize we mwenyewe na uhukumiwe mwenyewe, na kama ni kushutwa ushutwe mwenyewe, na ushutwe mwenyewe, kama ni kushutwa mwenyewe, kama ni kupigwa pigwa mwenyewe. Titre ya leo ndugu yangu, title ya leo tunasema ushirika. Hapana kushirikiana na vitu visivyostahili, hapana kushirikiana na maovu, hapana kushirikiana na mashetani. Tutoke katikati ya vile vitu, tutoke. Mungu wetu ni Mungu wa bwivu ndugu yangu. Mungu wetu ni Mungu wa bwivu, hataki mchanganyiko. Hataki mchanganyiko ndugu yangu wa sanamu na Mungu, anakataa. Ni uhusiano gani wango katikati ya Mungu na mashetani? Ni uhusiano gani wenye kuwa Mkristo na mpagani? Ni maongezi gani mtakuwa mnaongea pale katikati? Ni vitu gani wewe mtafanya? Ndio pale tukwenda mnajiingiza katika mambo ya mavitu isiyostahili, mamila, mavitu gani? Ndugu yangu, tokeni katikati. Na wewe mko na bushanga kumabiuno, tosha bushanga mkiuno. Wewe mkufunga mtoto ya kusema oh ni mfunge kakamba munani. Ni mfunge ni kakamba mumukono, sababu watakapokuwa muangalia basi kutanisha kuna kitu gani? Unasikia? Na wewe wa kusema acha na mie zamani, hapana zamani, na hapa sasa watu wanafanya vile. Akizala mtoto mwanaume anaenda kumgusa mbele kumwili wake, Kubuchi wake enda kumugusa, akiona kanasimama anasema mtoto wangu kumbe ni mzima. Ndugu yangu, hiyo ni mila weko na tulongo, balikuwa tulongofya toka toka, ndugu yangu, balikuwa banatulongofya. Hiyo ni mila, achana nayo. Sio wewe ulimuumba, hapana, wewe ulimzala tu, lakini mwana muumba anajua maisha yake gisi iko, na ule alimuumba anajua kila kitu, isipokuwa ni shetani anapenda kuleta vitu pale katikati. Ni shetani anapenda kuleta mambo isiyostahili, kwa sababu aingize watu wengi katika ushirika usiostahili, ushirikina usiostahili. Kwa sababu wewe ulimzala, sio wewe ulimtia mtumbo wako, sio wewe ulimuumba. Mwenyewe alimuumba alishajua maisha yake sitakuwa, alishajua mwili wake sitakuwa, kila nafasi yake mwenyewe alimuumba anajua. Lakini sisi tuanze kufanya, unakamata mbele kabucho yake unakachezesha chezesha, kakisimama sema oh, mtoto wangu ni mzima. Ndugu yangu nakwambia, toka katikati ya vile vitu, achana navyo. Achana navyo ndugu yangu, achana navyo. Titre ya leo ni ushirika. Tuache kushirikiana na mashetani ndugu yangu, tuache kushirikiana na mashetani, tumwangalie Yesu kumsalaba. Ndio macho nilikuwa nayo kwa siku ya leo. Amen.